Amina, haleluya! Mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV, ni katika kuiangazia dunia ukuu wa Mfalme Zumaridi. Siku ya leo tupo maeneo ya Ushirombo, mtaa wa Mtengele, kata ya Bulangwa. Nazungumzia wilaya ya Bukombe inayopatikana mkoani Geita. Hapa ni katika familia ya Bwana Joseph Mpozemenya, jina la utumishi ni Daudi Mpozemenya, na bibie Rosi ama Irene Madale. Wao wameandaa karamu ya shukurani wakimshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Mtazamaji wetu, kabla hatujasonga mbele zaidi, hebu tushuhudie shughuli ilivyoanza.
MC anaingia, MC anaingia kwenye eneo la tukio. Watu wote tuwe na shangwe, watu wote tuwe na amani, tuwe na amani.
Safari yangu inapita kubwa, bila wewe Mungu sitafika popote, bila wewe Bwana sitafanya chochote. Nitetee Mungu wangu.
Amina, haleluya. Sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi. Baba yetu yuko Butimba, sisi tunamuomba Ushirombo hapa na majibu yanaonekana katika madhabahu ya Amina, haleluya.
Naam, mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV, mambo ndiyo hayo. Ama kweli siku njema huonekana asubuhi. Sasa kaa nasi ushuhudie jinsi gani Bwana na Bibi Daudi Mpozemenya walivyoweza kuingia ukumbini. Twende pamoja.
Waliotualika, waliotukusanyisha katika ibada hii takatifu ya Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya tunawakaribisha Mr. and Mrs. David. Piga kelele watu wa Zumaridi. Shangilia, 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 shangilia.
Mambo ni mazuri kabisa mtazamaji. Yaliyoendelea katika sherehe hii ya shukurani, kiukweli palikuwa na amani isiyopimika, ajabu ya kushangaza.
Ninaenda kuwakaribisha Agape Bendi watuburudishe kwa wimbo mmoja. Amina, haleluya. Agape Bendi.
Jamani, tunaruhusiwa kuwashangilia, tunaruhusiwa kuwapunga watumishi wa Baba, tunaruhusiwa kuwatunza, tunaruhusiwa kuwashangilia.
Nasi tutazame kalama zetu zisije kuwa cha kutenda, wakati Zumaridi anatenda, nasi ndo twatafuta mafuta. Nasi tutazame kalama zetu zisije kuwa cha kutenda, wakati Zumaridi anatenda, nasi ndo twatafuta mafuta. Tutachelewa, Zumaridi anakwenda, tutachelewa, Zumaridi anakwenda. Changamka, changamka, mama we, changamka, changamka, baba we, changamka, changamka, dada we, tusije kuchelewa. Changamka, changamka, mama we, changamka, changamka, baba we, changamka, changamka, kaka we, tusije kuchelewa.
Jamani, watumishi na wageni waliko, mnaruhusiwa kujitikisa hata hapo mahali ulipo, mnajitikisa, mnajitikisa.
Penda neno kuimarisha kalama yako, omba sana Zumaridi asikie maombi yako. Penda neno kuimarisha kalama yako, omba sana Zumaridi asikie maombi yako.
Tuwashangilie, tuwashangilie baba yetu, watumishi wa Baba, tuwashangilie, tuwashangilie, tunaruhusiwa kuwatunza pia.
Na hao walikuwa ni Agape Bendi kutoka jijini Mwanza katika kanisa la Mfalme Zumaridi. Wanatuambia kuwa tukesheni tukiomba, maana hatujui siku wala saa, tukeshe. Huo ndio ujumbe wa wimbo wao walioimba siku hiyo. Sasa ni wakati wa utambulisho.
Ewe sifa baba yetu. Kwa sasa hivi watumishi wa Baba ni utambulisho kutoka kwa familia iliyotualika mahali hapa. Amina, amina, amina.
Ndani ya familia tunasema asante sana, kwa maana sio kwa ufahamu wako, ni kwa sababu Zumaridi amekuongoza hivyo. Amina, haleluya. Basi nimepewa nafasi ndogo ya kutambulisha wageni waalikwa waliofika katika hili eneo. Ninapenda kuwatambulisha watumishi wenzetu kutoka Mwanza. Ninapenda kumtambulisha kipekee mwalimu Kefa yuko wapi? Kama una shida inakusumbua ndani ya mwili, una magonjwa makubwa, onana na Kefa. Ninapenda kuwatambulisha watumishi wa Ushirombo. Amen. Hili ni kundi dogo ambalo limemwamini Mfalme Zumaridi akiwa katika matatizo makubwa. Tunaweza tukashuhudia ukuu wa Mungu ndani ya nyakati ngumu, watu wanamwamini. Ndani ya mateso watu wanamwamini. Amina, haleluya. Tumshangilie Zumaridi tena. Nipende kuwatambulisha watumishi kutoka Masumbwe. Naomba msimame. Amina, haleluya. Ndani ya Zumaridi ni raha tupu, ni raha isiyo na kifani, ni amani isiyo na kifani. Kipekee pia nipende kuwatambulisha wana kikundi Super Women Tengele, naomba mje hapa. Amina, amina. Hawa ni wamama wazuri wa Tengele hii, wa eneo hili, ambao ni wanakikundi wenzangu na mimi nikiwemo ndani, wamekuja kunisaidia kwa hii shughuli. Amina, haleluya. Na naamini tutakula vitu vizuri kutoka kwa Mungu. Amina, haleluya. Kipekee pia ninapenda kuwatambulisha studio ya Mfalme Zumaridi. Amina, haleluya. Hiyo ni studio ya Mfalme Zumaridi. Sikuwahi kuwaza, sikuwahi kufikiri kama watafika Ushirombo. Zumaridi ni mkubwa sana. Amina, haleluya. Napenda kutambulisha watumishi kutoka Kahama.
Niseme kuhusu Daudi wa Kahama. Naposikia Mfalme Zumaridi anatenda mambo makubwa, huyu kaka kutoka Kahama alikuwa ameparalyze. Mnavyomuona amesimama hapa ni kwa neema ya Mfalme Zumaridi kamsimamisha. Kwa huyu atumike kama kitambulisho kikubwa, sio kidogo. Cha kipekee niwakaribishe wa majirani zangu. Niliyekupa kadi naomba usimame, wewe ni jirani yangu. Amen. Niwatambulishe watoto wa Mfalme Zumaridi, watoto wadogo wote. Kwa Zumaridi hakuna kisichowezekana. Hata mtoto mdogo anaweza akakutabiria na kikatokea. Amina, haleluya. Zumaridi ni Mungu, sio mwanadamu. Na ndio maana watu wanatoka mbali kwa sababu ya Zumaridi. Watu wanakimbizana kwa ajili ya Zumaridi. Wewe ambaye bado unawaza ndani ya roho yako tofauti, toa mawazo, Zumaridi atende ndani yako.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Atukuzwe baba yetu. Na kila sababu za kumshukuru Mfalme Zumaridi. Yaani mpaka natashindwa niongeeje kwa fulani nilionayo jamani. Amina. Atukuzwe Mfalme baba yetu. Jamani, mna amani? Mna amani watumishi? Basi na kila sababu za kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa kunifikisha hapa mpaka sasa. Mimi na amani na ndoa yangu na furaha pia, na mke wangu pia na amani. Karibuni sana wageni, karibuni sana, jisikieni amani.
Atukuze mfalme Zumaridi. Shangilia mababa. Nina furaha. Mimi na ushuhuda alionitendea Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi ni Mungu. Anatenda kadri unavyomuomba. Mimi nilikuwa kila wiki, yani kila mwezi niko hospitali. Yani magonjwa hayaeleweki, mara fungus, mara yani mambo mengi hayaeleweki. Naumwa kila wiki, naumwa. UTI haziishi. Sasa nikajiuliza shida nini? Alafu yani huo ugonjwa ulikuwa unanisababisha mpaka nashindwa kushika ujauzito. Yani nilihangaika, nikanywa madawa, yani nilifanya yani mambo mengi mno.
Nikaoga njia panda, yani mambo yalikuwa mengi kiufupi. Lakini nilipofika hapa kwa Mfalme Zumaridi, akaniombea mtumishi hapa, baadaye akaniombea mtumishi Kefa. Sasa hivi ni mzima kabisa, nina amani na natarajia kuitwa mama.
Wameshangaa.
Amina, haleluya. Nina shuhuda nyingi za watu hapa, ila tutachukua muda wa watu, si ndivyo? Naomba nimtambulishe mmoja tu kwa ajili ya wengine. Naomba Mama Teddy usimame. Kama una kitu kinakusumbua, madhabahu iko hapa, watumishi wako hapa, Kefa yuko hapa leo. Muone Kefa, kama utaweza leo, madhabahu iko hapa, naendelea kuja. Amina, haleluya. Zumaridi alichomtendea huyu mama atakutendea na wewe ambaye bado hujamjua, ambaye bado unasema huyu ni shetani, huyu ni Freemason, huyu ni Illuminati, huyu ni takataka zote mnazoziita. Sivyo alivyo. Zumaridi ni Mungu. Amina, haleluya.
Kwa kweli namshukuru Mfalme Zumaridi. Ni Mungu. Amina. Na yule ambaye haamini kuanzia leo amini. Amina. Na maana kila mmoja anayetoa ushuhuda hapa sio kwamba ni ushuhuda wa uongo, na ni wa ukweli. Na kupitia madhabahu hii takatifu tunapona. Amina. Nawaambia na kwa wale ambao hawajamwamini Zumaridi, nahitaji kuanzia leo na muda huu wamwamini. Amen. Na ushuhuda kifupi, siwezi kumaliza ushuhuda wangu, ni mrefu sana. Amina. Kwa kweli namshukuru Zumaridi, nimeumwa kwa kipindi kirefu sana. Kitu kama miaka miwili nilikuwa naumwa. Cha kwanza nilikuwa naumwa mishipa ya fahamu. Ile mishipa ya fahamu ilikuwa ikisimama, ile mishipa inaanzia huku kwenye uti wa mgongo, inapanda mpaka huku kichwani. Kwa muda huo huwezi ukaongea wala kutikisika. Yaani unabaki umekakamaa kama vile mtu umepigwa shoti. Amina. Nimetembea katika mahospitali mara kila siku naenda kliniki, lakini hakuna chochote kile wala mafanikio. Na nimetumia dozi zile za gharama, dozi kimaliza ya 250,000, tatizo liko pale pale. Nimeenda kwa Baraka, yani hakuna sehemu ambapo sikuenda kwa kweli. Amina. Lakini nilipomkimbia Zumaridi, nikakimbia madhabahu takatifu hapa. Cha kwanza kwa ananiambia watumishi, wewe Mama Teddy, njoo kwa Zumaridi akakutendee miujiza, uponyaji upo. Na mimi nilikuwa ni mbishi, na ni mbishi kweli kweli. Maana wanasema haya madhehebu nayo yatatuchosha haya. Mara huku kwanza nilikimbilia kuna kanisa fulani, nilikimbilia kule. Kwenda kule mara naenda mlimani, ninafunga siku 3 mlimani. Sikuwahi kusikia kwamba jamani hata Mungu amenipa majibu haya hapa. Hakuna hata maono kwamba Mama Teddy sasa umefunga, Mungu anakufungua kupitia maombi ya mlimani. Hakuna. Tumetoka kule na njaa zote, tumenywa na kuambia tumesoroka kama vile ndoo ugonjwa umezidi mara mbili yake. Lakini nimekimbilia madhabahu, hakuna kufunga. Kula unapotaka wewe pakia. Ugali ukiletwa kula, wali kula, yani kila kitu kula. Na unaomba na Mungu anakujibu. Amina. Na kama ni kukuonyesha mpaka maadui zako anakuonyesha. Amina. Cha kwanza wewe Imani ndani ya moyo wako, na cha kwanza uwe mwenye maombi, Mungu atakutendea. Amina. Usiwe mtu ambaye hapendi maombi. Mungu anapenda mtu ambaye anapenda maombi muda wote. Muombe, anakuponya. Mimi kaniponya, na kupitia mimi mwenyewe ninavyojiombea mimi. Nikiingia ndani ya maombi naingia ndani ya masaa mawili matatu. Amina. Na ninasema na Mungu. Amina. Kwa kweli nilikuwa na mapepo, majini, mizimu, nilikuwa navyo vingi sana, yani takataka zote nilikuwa nazo, na sasa hivi Mungu kashaniondolea. Amen. Kwa kweli ushuhuda wangu mfupi ni huu.
Naam, na huo ndio ulikuwa utambulisho wa wageni wote walioalikwa na familia ya Bwana na Bibi Daudi Mpozemenya, ulioambatana na matendo ya ajabu waliotendewa watu hawa na Mungu wa Zumaridi. Pamoja na hayo, ikumbukwe kuwa yalitukia haya tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Ulikuwa nami Abigail Joseph wa Zumaridi News TV.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia Zumaridi News TV.